Yes, assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana. Kwa mara nyingine tena kwa wale ndugu zangu wa Kristo naomba tumsifu Yesu Kristo. Kwa wale ndugu zangu Waislamu naomba tuseme assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Siku nyingine na mara nyingine tena, dalali wako Daktari Hakwea Hakwea, nimekuja kukuchukulia nyumba ambayo ni nyumba yenye kumiliki vyumba vitatu vya kulala. Vyumba viwili ni master, chumba kimoja ni single. Kuna jiko, kuna choo cha public, kuna parking ya kupaki gari kama zisizopungua gari tatu eza gari nne. Ni nyumba ambayo inaleta kwako kwa thamani ya shilingi milioni 80, nyumba ikiwa imekamilika kabisa, unaingia wewe unalala tu kama hivi ilivyo utakavyoikuta, basi utanunua kwa shilingi milioni 75 mpaka milioni 70 pesa za Kitanzania. Nyumba yenyewe ile pale, tutaenda ndani, utaenda kuiona. Huu ni mtaa wake ambao unatoka nao Chamazi shule pale hospitali au tunaita kona barabara Machimbo. Unakuja na barabara Machimbo moja kwa moja unakuja mpaka shule unakuja mpaka shule ya Islamic. Ukishafika shule ya Islamic, kabla haujafika kwa Mapunda, unakuja unakutana na jirani huyo hapa, unakutana na jirani kama unavyoona, mazingira yake ni mazuri, mazingira yako poa kabisa. Nyumba iko mtaani, nyumba iko katika mazingira mazuri. Hii ni barabara inaelekea moja kwa moja kuelekea kwa Mapunda. Sasa tunakwenda zetu katika nyumba. Kumbuka nyumba inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Ni dalali ambaye ni Dalali Hakwea Hakwea. Pale Facebook unampata kwa jina la Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Pale channel YouTube unampata kwa jina la Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Pale Instagram unampata kwa jina la Dalali Hakwea Hakwea. TikTok jina ni lile lile, Dalali Hakwea Hakwea. Moja kwa moja tunakwenda zetu kwenda kuiangalia nyumba jinsi ilivyo. Kama ilivyojengwa mchizi, nyumba imejengwa vizuri sana tajiri yangu. Twenzetu tajiri, fatana na mimi, njoo kague nyumba, njoo angalie nyumba hii hapa tajiri. Cha msingi ni wewe kwenda pale Facebook kwenda kunifollow pale, nenda pale Instagram nenda kanifollow, nitakufollow back, nenda pale TikTok nenda kanifollow, nitakufollow back, nenda pale channel YouTube nenda ka subscribe pale, uwe mtu wa kwanza kabisa kukutana na video zangu, uwe mtu wa kwanza kukutana na kazi zangu na kuletea nyumba moja kali kabisa ambayo tunasema ni White House. Nyumba imependeza, nyumba moja ni kali kabisa, inaletwa kwako na Daktari Mjanja, Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Nenda pale Facebook, nenda TikTok, nenda Instagram, nenda pale channel YouTube, unakutana na kazi zangu, unakutana na akaunti zangu, unakutana na peji zangu. Mtaa unaingia nao moja kwa moja hapa. Nyumba yenyewe ndo hii hapa. Hii nyumba bwana unaipata kwa thamani ya shilingi milioni 80 ikiwa imekamilika kabisa. Tunakupigia geti, paving block tayari. Nyumba inakula rangi, nyumba inakula vioo. Nyumba bana inawekwa tenki la maji juu pale, inawekwa security ya fence ya umeme kwa shilingi milioni 80, ni pesa za Kitanzania. Ukija kwa sasa hivi ukikuta kama ilivyo hivi hapa, bado mafundi wanaendelea na ufundi, tutakuzia kwa thamani ya shilingi milioni 75 pesa za Kitanzania, kwa thamani ya shilingi milioni 75 pesa za Kitanzania mpaka milioni 70. Tunakaa chini tunafanya mazungumzo pindi vile utakavyokuwa tumekubaliana. Njoo kague nyumba, utatoa deposit ya pesa ambayo imetajwa hapo, utatoa nusu yake. Pesa nyingine mtakubaliana pale nyumba itakapokuwa imekamilika. Utakuwa unakuja kukagua nyumba yako imefikia hatua gani kwa muda mnaokubaliana, kama ni mwezi mmoja, kama ni wiki mbili, kama ni wiki tatu. Nyumba iko sawa vile mlivyokubaliana, unamalizia mpunga wake, tunakabidhiana document zote za kihalali ambazo zinatoka kwa mmiliki huyu kwenda kwa mmiliki mwingine. Nyumba hii hapa tajiri, kama unavyoona mda wangu. Tuzunguke nyumba kisha baadaye tuenzetu ndani. Ila hapa ni kalo kama unavyoliona, kalo letu kubwa kabisa. Mazingira ni haya ni mazuri, mahara pa kukoshea vyombo ndo hapo kama unavyopaona tajiri. Choo chetu cha nje ndo hichi hapa kinachomaliziwa. Juu lina kasim tenki. Mazingira ni kama unavyoona, maji yetu maji ya kutosha, maji ni ya uhakika kabisa, sio ya kubabaisha kama unavyoona tajiri. Mazingira ni mazuri kwa wastani. Kama unavyoona tajiri, nyumba moja ni kali mno, nyumba moja ya kisasa, nyumba moja ya kijanja tajiri kama unavyoona. Hii sio ya kukosa, kama pesa unazo njoo uchukue nyumba hii hapa, inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea kwa thamani ya shilingi milioni 80 pesa za Kitanzania tajiri. Milioni 80 pesa za Kitanzania tajiri. Kama pesa unayo njoo uchukue hii nyumba. Kama unavyoona kila kona kuna nafasi.
Kila pembeni kuna nafasi, kila sehemu kuna nafasi. Nyumba moja kali kabisa, mazingira ni mazuri kama unavyoona. Huku niko kwa upande wa wani ambako ndiko geti la wani lile pale kama unavyoliona. Twenzetu tukaingilie geti la mbele moja kwa moja. Tajiri, fatana na mimi. Ukiwa unafatana na mimi tunaambatana na namba za simu ambao tunaanza na Tigo ni 0713 96 62 96. Twende kwenye Airtel ni 0787 96 62 96. Twenzetu kwenye Voda, Voda ni 0765 50 70 40. Namba zote zinamilikiwa na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Twenzetu ndani moja kwa moja. Hapa nimeingia, niko kwenye sitting room kama unavyoiona hapa, sitting room nzuri kabisa, iko safi. Sitting room ni kubwa kabisa ya kijanja kama unavyoona tajiri. Dining room ni ile kule ile kubwa kabisa. Hapa niko sitting room. Hapa nipo sitting room kama unavyoona, sitting room yetu ni kubwa nzuri kabisa ya kijanja. Dining ni hii hapa tajiri kama unavyoona, kubwa kabisa ya kutosha kama unavyoona tajiri. Dining ni kubwa kabisa, ni nzuri ya kutosha tajiri yangu kama unavyoona. Mazingira ni mazuri kwa wastani, nyumba ni nzuri. Ni ndani ya jiji la Dar es Salaam, wilaya ni ya Temeke, jimbo ni jimbo jipya, jimbo la Chamazi. Kumbuka Chamazi sasa hivi imekuwa ni jimbo. Hapa ni jikoni kama unavyoona tajiri. Hapa ni jikoni, jiko safi kabisa, jiko lenye mazingira mazuri kama unavyoona hapo. Tukitoka hapa kuna korido hii hapa. Hii ni korido moja ndefu kabisa kama unavyoiona, inakuja na tugawe na tuleta katika chumba ambacho ni master huku cha kwanza. Chumba chetu ambacho ni master hapa kama unavyokiona tajiri, chumba kimoja kizuri kabisa, mandhari ni mazuri. Choo chetu kinachokuja kukaa hapa ni choo cha kukaa kama unavyoona tajiri, choo cha kukaa ndicho kinachokuja kukaa hapo. Ukitoka hapo tunarudi katika ile korido yetu, tunakwenda kuvitafuta vyumba vyetu vingine viwili. Chumba chetu kingine cha kwanza ambacho katika vyumba viwili vya huku ni hiki hapa, ambacho tukijumlisha na kile tunapata vyumba viwili tayari ambavyo vina master ndani. Vyumba viwili vyote ni master. Ukiachana na chumba hichi nacho tuende katika chumba cha tatu. Chumba chetu cha tatu kama una nifuate mimi tajiri, fatana na mimi. Chumba chetu cha tatu ni hichi hapa ambacho ni single bedroom. Kama unavyoona tajiri, ni single bedroom. Mazingira ni mazuri kwa wastani. Nyumba inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Kumbuka unavyokuja kupatana nyumba tajiri, hata uwe bilionea, uje na akili zako timamu, patana vizuri kulinda maslahi ya dalali wako, Dalali Hakwea Hakwea. Kumbuka utatoa 5% kwa bei mtakaokubaliana na tajiri kwa ajili ya daktari dalali wako, Dalali Hakwea Hakwea. Choo cha public ni hichi hapo tajiri, kama unavyoona choo cha public ni hicho hapo. Nyumba ni nzuri kwa wastani, sina mengine, sina mengi sana kujieleza, kila kitu kimejieleza. Cha msingi ni kuchukua namba za simu kunipigia. Niambie dalali hakuwa anahitaji kuja kutazama nyumba. Kumbuka service charge ni shilingi 30,000 pesa za Kitanzania. One love, nawapenda sana, Mungu awabariki. Sina cha kuongea zaidi isipokuwa nyinyi ndio majaji, nyinyi ndio mahakimu, nyinyi ndio waamuzi wa kesi hii. Fanya unavyofanya, chukua namba za simu nipigie, njoo kutane na mimi nikupeleke site. Asante.